Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Moi, shule ya madaktari wa meno, hii leo wamejitokeza kulalamikia kile wanachosema ni kusitishwa kwa masomo katika chuo hicho kwa muda wa wiki 5 sasa bila sababu. Makumi ya wanafunzi hao wanalalamikia kukosekana kwa vifaa muhimu vya kutekeleza masomo yao, ni licha ya kuwa mafunzo yao yanahitaji vitendo kando na nadharia. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua anatueleza zaidi.
Ni malalamishi kutoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Moi, shule ya udaktari wa meno, na hii leo wamejitokeza wakisema ya kwamba wanahisi bado shule haiwashughulikii vile inavyofaa, na kwa sasa hii hapa malalamishi yao.
All we are asking for is accountability. We need answers, we need communication, we need to be told what is going on in this school. We need to go back to the clinics as soon as possible. We have requirements that need to be met. We can't graduate without meeting those requirements.
Some of our students end up staying here for 2 or 3 more years than they should, because by the end of the 5-year lapse that we should spend in school, we are not yet competent enough to go outside there. So you find for a 5-year course, you are spending 8 years, 7 years, 9 years. And this must come to a stop.
Shule yetu imefungwa for 5 weeks now na hatuendi, hatujakuwa tukisoma. Ni hali ambayo inasikitisha sana kwa wanafunzi kwa sababu hatujakuwa tukisoma, tumelipa fee, wazazi walitutuma hapa kusoma, lakini shule haitupatii kitu tulikuja hapa kutafuta.
Kwa sasa wanafunzi hao wamejaribu kupata kikao na yule ambaye ni naibu chansela mgeni, na hivi sasa wanaelekea katika chuo kikuu kwenda tu kujaribu kutafuta nafasi hiyo pia, huku wakiwa na wasiwasi kwamba chuo hicho ambacho kimekumbwa na tatizo la fedha ya kwamba halitaweza kuwaathiri zaidi. Macharia Mbugua, NTV Mashinani.